Mbele yangu ni mzee Yusufu ambaye aliwahi kuvamiwa na majambazi na kwa kweli aliwashinda kwa uwezo wa Mungu. Tutakwenda kusikiliza kila ambacho Mungu alimtendea ili na wewe uanze kuwa na ujasiri katika maisha yako. Mimi naitwa Mwalimu na Mwinjilisti Laban.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwani mnasalimiwa huko?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Napenda kumshukuru Bwana Yesu kwa sababu yeye ndio mkombozi wetu, maana bila ya yeye hakuna kitu ambacho tunaweza kukitegemea katika ulimwengu huu. Siku moja ilikuwa mwaka 2016 tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2016 nilikuwa najishughulisha na kilimo cha bustani wa nyanya. Nimelima nyanya zangu pale sikakubali. Baada ya hapo nikawa nimepata mteja, nikawa nimeshauza, nimeshamaliza kuuza nikapata pesa. Sasa siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa, nimeuza siku ya Ijumaa. Jumamosi yake ilikuwa ni tarehe 16 na kwenda kanisani kwenda kuabudu.
Okay.
Siku hiyo wakati nakwenda kuabudu asubuhi, nikaamka asubuhi, kabeba Biblia zangu, kaondoka kwenda kanisani. Kaenda kanisani kwenda kusali. Kule nilipokuwa nalima zile nyanya ilikuwa ni bondeni, ilikuwa ni mtoni.
Sawa sawa.
Ina maana sasa kwa wakati natoka mtoni, ina maana kwamba ni kwenye mabanda ya mtoni, naenda sasa kijijini kwenda kuabudu. Ilikuwa ni kupita msitu fulani ndipo nafika kijijini. Baada ya kuanza kusafiri sasa, nikafika mpaka kijijini, nikaenda nikaabudu kama kawaida. Bahati nzuri siku hiyo nikaona kwamba nilale kijijini ili kusudi nitarudi kesho yake Jumapili. Jumapili hiyo nikashinda kule, jioni ndo nikaamua kurudi. Wakati narudi jioni, nakuja kufika kambini, nakutana na mtu mmoja ananiuliza, wewe jana ulipitia wapi? Kwa sababu sisi tangu saa 10 za usiku tuko pale tunakusubiria tukunyang'anya pesa zako, halafu tukutende jambo baya sana. Nikamwambia kwamba mbona pale nilipita saa 1 asubuhi, sisi tumekuwepo kuanzia saa 10 za usiku tumekusubiria mpaka saa 6 za mchana, tunasubiria kwamba huyu mtu leo anapitia wapi, mbona leo hajaenda kanisani? Baada hapo ndipo tukaenda mpaka kambini kwako, tukakuta haupo kambini. Tukauliza watu kwamba huyu Yusufu akaenda wapi? Akasema kwamba mbona asubuhi aliondoka kwenda kanisani. Ndipo sasa yule jamaa akaanza kuniambia ya kwamba wewe ulipitia wapi? Mbona pale asubuhi pale kwenye kipori kile tulikuwa tumekusubiria sisi watu wawili, tuna malengo ya kwamba tunahitaji tukunyang'anye pesa na tukufanye jambo baya sana, lakini mbona hatujakuona umepitia, umefanya miujiza gani mpaka ukapita pale hatujakuona? Nikasema kwamba mimi nimepita pale porini pale na wala sijaona mtu wa aina yoyote. Mungu alikuwa katikati yangu kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu na kwenda kanisani kwenda kumwabudu Mungu wa mbinguni. Ndiyo maana hamjaweza kuniona kwa sababu nililindwa na Mungu. Mungu ndiye anayetulinda kila wakati. Wakasema kwamba kwa kweli wewe ni mtu ambaye kwa kweli hatujawahi kuona, kwa sababu tulizani ya kwamba labda sasa umepitia labda njia nyingine, hujapita pale. Nimepitia pale pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu wa mbinguni, kuanzia mwaka 2016 pale Mungu akawa ameniepusha na kunilinda na ajali ile ambayo ningefanywa kitu kibaya. Cha kwanza ningenyang'anywa pesa, hata uhai wangu ungepotea. Lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu wa mbinguni akawa amenilinda mpaka sasa. Namshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa sababu mimi naamini ya kwamba pasipo yeye hakuna mtu mwingine anayeweza kujiokoa isipokuwa tunaokolewa na Mungu peke yake. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu watazamaji, wasikilizaji, popote pale mlipo, kuanzia Afrika, kuanzia Tanzania, Afrika, ulimwengu, popote pale unaposikia kwa sauti hii, Muamini ya kwamba Mungu analinda kuliko kiumbe kingine. Kuna watu wanapenda kutumia labda madawa, lakini kwa Mungu ndio mlinzi wa vitu vyote. Hakuna anayeweza kujilinda mwenyewe. Maana Biblia inasema kwamba mtu anayekesha analinda, anakesha bure. Lakini kama tukiwa tunamwamini Mungu wa mbinguni, tunapohitaji kuondoka, hata ukiwa nyumbani kwako, unapohitaji kuondoka kwenda safari, unatakiwa upige magoti, umulilie Mungu wa mbinguni akulinde na safari yako unayosafiri mpaka utakapoelekea. Hata unapohitaji kulala usiku, mkabidhi Mungu wa mbinguni, piga magoti, muombe Mungu wa mbinguni, na Mungu wa mbinguni atakulinda usiku kucha. Hakuna mapepo, hakuna wachawi, hakuna nguvu za aina yoyote zitakazoweza kukusogelea, kwa sababu utakuwa umezingirwa katikati ya ulinzi wa Mungu, maana Mungu ndiye anayetulinda. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu ni watazamaji ya kwamba mpokeeni Yesu na muamini, msitumie nguvu ya aina yoyote.
Amina sana.
Msije mkatumia nguvu njia ya aina yoyote. Kuna watu hapa mashuhuri walikuwa wanapenda kutumia kwamba wenyewe wana madawa, wanaweza wakatumia madawa, lakini hata wao ilifika mahala fulani madawa yakashindwa kufanya kazi, mpaka sasa walishakufa. Lakini unapokufa kwa jina la Yesu, ina maana kwamba una tumaini ambalo baadaye utakuja kufufuliwa na utakwenda mbinguni, kwa sababu yeye alisema ya kwamba kwenye kitabu kile cha Yohana 14 fungu la kwanza anasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, maana naenda kuandalia makao pa kwenda kukaa. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni, Yesu wetu amekwenda mbinguni kwenda kutuandalia makao ya kuja sisi sasa tutakao kuwa tuko duniani hapa binadamu, tutakapokufa tutakuja kufufuliwa, tutakuja kubebwa na kupelekwa mbinguni kwenye makao yasiyokuwa na shida, kwa sababu mpaka sasa kile tunachokiamini ya kwamba hapa duniani tutakufa, lakini Yesu atakapokuja, maana yeye alishinda mauti, atakuja kutufufua na tutaishi milele ambapo hakuna kifo wala kilio wala magonjwa. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu kile cha Ufunuo kinasema ya kwamba Ufunuo 21 kwamba kila binadamu atafutwa chozi lake.